Refari yule aliyekuja katika jukwaa, mashabiki, waandishi habari wote wamechangia elimu kwa swala zima hili tulilofanya. Hayo yote ni matokeo katika mpira, na ukiangalia kuna saibangu hapa pembeni aliniambia bwana ni stili ndugu yako.
Sogea karibu.
Wachezaji walikuwepo, lakini tulikuwa tunataka kile kikosi ambacho tutaweza kupambana na timu ya Samatta na naheshimu sana uwezo wa Samatta. Samatta ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na kama ulivyoona anawakilisha nchi yetu vizuri tu. Sio tu Samatta, kuna kina Msuva, kuna wachezaji wengine wapo wengi. Kwa hivyo nikajua yeye ni mwana sports. Unajua mimi nikiwa nashindana na mtu naangalia ni nani anashindana naye. Ningekuwa mwanamuziki mwenzangu ningekuwa nishamzidi. Kwa hivyo yeye anajua viwango vya wachezaji ambao walikuwa anacheza nao na muda mrefu na anaelewa jinsi gani katika pitch watu wanakuaje. Kwa hivyo mimi nimechagua wale wanangu na wakubali, japokuwa tumepambana inavyotakiwa, lakini at the end of the day unajua mpira lazima uwe na matokeo. Matokeo ni kama ulivyoona, sio mbaya, anaridhisha kiukweli kwa kiwango cha bwana Samatta.
Nianze kwa kumshukuru Ali kukubali kufanya hiki kitu na tumeorganize pamoja na amejitahidi kwa njia moja au nyingine kuweza kuorganize na pia kwa pia katika uwanja. Lakini pia niwashukuru washabiki wote ambao wamekuja, wachezaji wote ambao wameunga mkono hili swala, kwa sababu ni swala ambalo lilikuwa halina chochote. Kama ingekuwa ndondo tungesema kwamba wachezaji tumewalipa, lakini alikuwa ndondo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa tunamuomba, na kutokana na moyo wake wa upendo wa kuamua kuchangia wengine, ameamua kujitolea kuja kushiriki katika mchezo huu. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao walikuwa hapa na ambao labda walitaka kuwa hapa lakini hawakupata nafasi ya kuwa hapa. Ali alichagua watu ambao alikuwa anaona wanaweza kumpa ushindi. Hiyo ni kawaida, hata makocha wanafanyaga hivyo, wanafanya mistake hizo. Na mimi nilichagua watu ambao nahisi wanaweza kunipa ushindi na ambao wamefanya hivyo. Kwa hiyo ni game, nafikiri ilikuwa ni tactic game, kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo timu yangu imepata ushindi. Haina maana kwamba timu ya Ali ilikuwa mbovu, hapana. Alikuwa na timu nzuri na kipindi cha kwanza nafikiri walikuwa wamekimiliki muda mrefu. Lakini mwisho wa siku mimi nimepata ushindi. Ni game, ni jinsi gani unaweza kubadili mchezo na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba watu wamelipokea vizuri, wamekuja na tumeshirikiana pamoja. Kwa hiyo nafikiri I'm proud of everybody.
Hamna katika mpira, unajua kila kitu kipo, kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa natafuta nafasi ya kufunga, imeshindikana, basi nilikuwa natengenezea watu wengine wafunge, lakini matokeo tumefungwa. Basi tunajipanga kwa mara nyingine, ikitokea tena tumeandaa kitu kama hichi, tutajipanga. Project nzuri, wameiandaa vizuri na tumeona support kiukweli, watu wamepokea vizuri. Tumefurahi support kama hii, watu wanaonesha kwamba Tanzania wanapenda mpira, wameonyesha support nzuri, sicheki washabiki wengi. Hata sisi wachezaji wenyewe tumeonyesha motisha nzuri ya kuja kama hivi. Kwa hiyo sisi tumefurahi hiki kitu tumekiandaa na bado tunaendelea kuandaa tena kitu kama hichi. So yani hatujaishia hapa.